Hivyo katika kipindi hiki rai yangu hususan kwa viongozi wenzangu wa kisiasa ni kudumisha amani kwa kuepuka migongano isiyo ya lazima. Na nayasema haya kwa sababu najua mkutano wetu huu uko unaangaliwa na wengi nje ya ukumbi huu. Kwa hiyo naongea na wote. Nirudie kwamba tudumishe amani kwa kuepuka migongano isiyo ya lazima. Amani si kutokuwepo migongano au migogoro, lakini ni kutumia njia za amani kuondosha hiyo migogoro yenyewe, ndio kunakoleta amani. Kwa hiyo inapotokea kama wanadamu tutazozana, tutagongana, tutaleta migogoro, lakini inapotokea iwe ya kisiasa, ya kiuchumi, ya kijamii, ya kidini, tutumie njia zenye amani kutatua migogoro na kuleta amani. Si wakati wote silaha inaleta amani, hapana. Si wakati wote. Tuepuke lugha za kichochezi, bali tujikite katika kuwaeleza wananchi mipango ya maendeleo tulionayo kwa ajili ya taifa letu. Halikadhalika, hatuna budi kuzingatia maelekezo ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na kutoa ushirikiano kwa vyombo vya ulinzi na usalama vitakavyokuwepo kuhakikisha zoezi la uchaguzi linaendeshwa katika mazingira mwafaka ya amani, utulivu na uwazi. Na hiyo ndio sifa yetu Tanzania miaka yote. Kwa hiyo twende tukadumishe hayo.